Jitihada TV, elimu, mifano na udadisi.
Jitihada TV, elimu, mifano na udadisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa simulizi za kusisimua, hii ni Alhamisi nyingine katika simulizi ya mshitakiwa wa kesi ya mauaji, na hii ni sehemu ya pili. Tukumbushane kidogo mahala tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Hapo mkuu wa kituo akatoa faili na kumkabidhi Hud. Hud akalisoma lile faili kwa juu limeandikwa Novemba 17. Kisha mkuu wa kituo akamwambia, hiyo ni kesi ya mauaji, unatakiwa kuifuatilia na kuhakikisha muuaji anapatikana, na kumbuka kuwa una siku 6 tu. Pia nikwambie kitu kimoja, ukiifanikisha kesi hiyo basi bila shaka itaongeza CV yako katika jeshi la polisi. Baada ya maelezo hayo, Hud aliondoka kutoka kituoni na kurejea nyumbani kwake akiwa na faili mkononi, akiwa amekabidhiwa faili la kesi ya mauaji, na ni ndani ya siku 6 anatakiwa ampate muuaji. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Tunasonga mbele na sehemu ya pili. Kwa kuwa nimekuambia hii ni simulizi ambayo itakwenda kushughulisha ufahamu wako, ninakuomba ufuatane na mimi mpaka mwisho wa simulizi hii. Lakini ninakuachia swali ambalo na wewe unatakikana ulijibu bila kusubiri simulizi kuisha. Tutakuwa na swali, je, ni nani muuaji kwa mtazamo wako wewe? Kwa episodi hii utakapohisi fulani ndio anaweza kuwa ni muuaji, basi utacomment hapo chini. Tunasonga mbele na sehemu ya pili. Hud anafika nyumbani kwake na kupokelewa na mke wake. Mke anamkumbatia mumewe kwa hisia za kummisi. Karibu sana mume wangu, anasema mkewe huku akimpokea faili alilolibeba na kumshika mkono mithili ya mtoto anayevushwa barabara. Lakini yote ni mapenzi tu ya wawili hao waliokuwa wakipendana sana, mtu na mke wake. Wanaingia ndani hadi chumbani. Hapana mume wangu, kaa hapa, mke wa Hudi alisema kumwambia mume wake, wakati Hudi akijiandaa kukaa kwenye sofa lililoko chumbani, lakini yeye alimwashiria akae kitandani na asikae kwenye sofa. Hudi hakujua kwa nini amekatazwa kukaa kwenye sofa na akae kitandani, lakini hakutaka kuhoji. Akakaa, kisha mkewe akaanza kumfungua vifungo vya shati lake. Baada ya kuhakikisha amevua shati la mume wake, aliiwasha feni ambayo haikuwa mbali na hapo. Kisha akaweka mkono wake katika tumbo la mume wake. Una njaa, pole sana mke wangu. Una njaa, pole sana mume wangu. Wacha nikuandalie chakula kisha upumzike, alisema mke. Usijali mke wangu, ninakuja kulia sebleni. Sawa. Baada ya hayo wakatoka wote hadi sebleni ambapo kiliandaliwa chakula vizuri, kisha maandalizi ya kula yakafanyika. Baada ya kula chakula na kuandaliwa maji ya kukoga, Hudi akiwa amekaa katika kochi sebleni alimwagiza mkewe ampatie faili alilokuja nalo kutoka kituoni. Mke kwa haraka na uchangamfu, kwa kumtii mume wake aliyempenda sana, akaingia ndani kisha akamtolea faili alilokuja nalo mume wake kutoka kazini. Ndipo Hudi akaanza kulifungua faili lile lililoandikwa juu Novemba 17, ikiwa ni faili la kesi ya mauaji analotakikana kumtafuta muuaji ni nani. Hudi alianza kulisoma vema.
Na taarifa zilizoko katika faili hilo zilikuwa ni taarifa kamili za kifo cha yule bwana aliyefariki na kukutwa Kindai, aliyekuwa akijulikana kwa jina la Zakaria Jackson mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Majengo. Taarifa zote ziliandikwa katika faili lile kwamba aliitwa Zakaria Jackson mwenye umri wa miaka 42, tena ni mkazi wa Majengo. Ameuawa kwa kuchomwa visu tumboni na kukatwa kidole. Taarifa iliendelea kusema maiti iliuliwa usiku wa kuamkia Ijumaa tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2015. Hudi akasoma taarifa nzima ya kesi hiyo, maana yeye ndiye aliyekabidhiwa. Baada ya kuhakikisha ameelewa vizuri, kuanzia kesho yake alitakikana kurejea kwenye ofisi ya mkuu wa kituo ili kutia saini katika karatasi maalumu yenye taarifa za yeye kukabidhiwa kesi ile. Asubuhi na mapema, Hud akiwa anatoka kwa mkuu wa kituo tayari amekwisha kabidhiwa kesi rasmi. Aliwaza mahala pa kuanzia kesi yake. Akaona kwanza afike nyumbani kwa marehemu. Alikuta pana msiba, akauliza mke wa marehemu, akaambiwa kapoteza fahamu na kwa muda huo yupo hospitali toka mume wake afariki. Akauliza baadhi ya ndugu wa marehemu, nao wakaja. Baadhi ya ndugu alipoulizwa vizuri, nao hasa ndugu wanaoishi na marehemu, akajibiwa ndugu wa muhimu wanaoishi na waliokuwa wakiishi na marehemu wamekwenda mochwari kuchukua mwili kwa ajili ya mazishi. Ikabidi Hudi aondoke na yeye kuelekea mochwari. Dakika chache baadaye Hudi alifika mochwari na kuwakuta ndugu wa marehemu ndio wanafika, madaktari wakiwa wanajiandaa kukabidhi mwili. Hudi akaomba aingie mochwari kwanza na kuona mwili. Baada ya kujitambulisha kuwa yeye ni askari mpelelezi kutoka katika jeshi la polisi, aliruhusiwa na kuingia ndani kuona mwili wa marehemu. Mwili ukatolewa katika sehemu iliyohifadhiwa na kufunuliwa, kisha akaanza kuutizama na kuukagua. Baada ya muda kuweza kupata aliyoyapata kwa taratibu zake za kipolisi, alitoka nje na kuacha ndugu akikabidhiwa maiti kwa ajili ya mazishi. Ijapokuwa alijaribu kuzungumza na baadhi ya ndugu wa marehemu, lakini hawakumpa ushirikiano mzuri. Hii ni kutokana na taharuki ya msiba. Ikambidi Hud aache mazishi yapite ndipo aanze upelelezi wake. Usiku wa siku hiyo, Hud alikuwa na mawazo sana, maana siku moja ilishapotea na alipewa siku 6 tu, maana yake zimebakia siku 5. Anatakikana akamilishe operesheni yake ya kumfahamu muuaji ni nani na kumkamata kumpeleka katika jeshi la polisi. Siku moja ilikwisha potea bila mwelekeo wowote. Mke wake alijitahidi sana kumliwaza mume wake, maana alijua kipindi anachokipitia mumewe. Hud alikuwa na mke mmoja na watoto wawili mapacha. Mmoja aliitwa Fatma ambaye ni wa kike na mwingine aliitwa Murtadha ambaye ni wa kiume. Hadi wakati huo watoto wa Hud walikuwa na umri wa miaka 7, nao hawakuwepo nyumbani, walienda kumtembelea bibi yao kijijini. Hatimaye palikucha, ni siku ya pili katika zile siku 6 za operesheni maalum ya kumtafuta muuaji wa Novemba 17. Hud alianza nyumbani kwa mke wake na marehemu. Habari yako mama, alisema Hud baada ya kufika nyumbani na kukutana na mke wa marehemu, yani mke wa Zakaria. Salama, karibu baba. Asante mama, poleni sana kwa msiba. Tumepoa. Baada ya kukaribishwa na kukaa, Mimi ni afisa wa upelelezi wa jeshi la polisi, ndiye niliyekabidhiwa kesi ya kifo cha mume wako. Nina maswali kadhaa ya kukuuliza. Sawa, haina shida. Kwanza, unaweza kunieleza ilikuwaje mara ya mwisho kuonana na mume wako? Ndiyo, ninaweza. Ni swali aliloliuliza Hud kwa ajili ya kumuuliza mke wa marehemu ili aweze kumpatia maelezo vipi ilikuwa mwisho wa yeye kuonana na mume wake kabla ya kifo chake. Ndipo mama alikubali kuweza kutoa maelezo ambayo Hud aliamini huenda ni maelezo yangemfaa vya kutosha kwa ajili ya kufanikisha kuikamilisha kazi yake ya kumpata muuaji aliyemuua Bwana Zakaria. Mama alianza kuyatoa maelezo huku Hud akiyarekodi kwa simu yake au kinasa sauti kidogo alichokuwa nacho mkononi. Ilikuwa ni tarehe 13 siku ya Jumapili. Mume wangu aliniaga anatoka kufuatilia rafiki yake mmoja ambaye anamdai, na aliahidi angerejea nyumbani majira ya saa 10 jioni. Matokeo yake saa 10 hiyo hakurudi. Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu muda mwingine mume wangu huchelewa kutokamana na majukumu ya hapa na pale. Lakini nilisubiri hadi ilipofika saa 4 za usiku, nikaanza kuipiga simu yake, ikawa inaita tu na wala haipokelewi. Bado pia sikuwa na wasiwasi kwa sababu niliamini hakuwa na kazi maalumu kwa wakati huo, huenda mihangaiko na majumuiko ya hapa na pale yalimchelewesha. Niliendelea kusubiria. Kadri dakika zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele, nilijihisi uchovu. Hivyo nikaamua kurejeshea tu mlango bila kuufunga kwa kuhofia nikipitiwa na usingizi asije kukosa mtu wa kumfungulia. Nikapanda kitandani na nikapitiwa na usingizi. Nilipokuja kushtuka saa yangu niliangalia ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku na mume wangu alikuwa bado hajarudi. Na hapo nilipoishika simu yangu ili niweze kupiga, simu yangu ilizima kwa kuwa ilikuwa ina chaji kidogo. Ndipo nikaanza kuingiwa na wasiwasi juu ya mume wangu. Maana namjua mume wangu hana tabia za wanawake wala tabia za kulala nje. Nafsi yangu ilianza kuingiwa na mashaka, lakini sikudhania kama linaweza kutokea baya lolote kati ya yale yaliyotokea. Nikaanza kuwa na wasiwasi na wasiwasi mno juu ya mume wangu. Lakini baadaye nikajipa moyo tu kwamba hakuna baya lililotokea, huenda kuna dharura na atakaporejea atanijibu ni dharura gani ilimfanya asilale nyumbani. Hatimaye paka kucha. Ilipofika asubuhi pia hakuweza kurudi. Nilipofanikiwa kuichajisha simu yangu na kujaribu kumtafuta, simu yake haikupatikana. Ndipo nafsi ikaniambia nianze kuwapigia wale ninaowafahamu katika marafiki zake au watu ambao huenda walionana naye, lakini sikufanikiwa.
Jitihada TV, elimu, mifano na udadisi.
Nilikaa hivyo nikiendelea kutafuta mwenyewe na kuulizia bila mafanikio yoyote hadi ilipofika siku ya Jumanne. Ndipo nikashauriwa na baadhi ya watu niende polisi kutoa ripoti. Na hapo nilipokwenda kituo cha polisi ndipo wakaniambia kuwa wataifuatilia na kufahamu vipi kuhusu mume wangu ambaye hakuonekana kutoka siku ya Jumapili alipoondoka nyumbani. Hud kwa umakini kabisa akiendelea kumsikiliza mama akiamini ya kuwa maelezo hayo yangelimfaa zaidi. Mama alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Nilisubiri tena kutoka hiyo siku ya Jumanne, Jumatano na hata Alhamisi bila mafanikio yoyote. Mwanangu, ilipofika siku ya Ijumaa sikulala kabisa, usingizi haukunishika kabisa. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa mno, nafsi yangu ilikuwa ina mashaka.
Siku ya Ijumaa asubuhi ikabidi niende tena polisi kwa ajili ya kwenda kuulizia imekuwaje hatma ya mume wangu ambaye mpaka sasa hajaonekana nyumbani. Ndipo nilipofika polisi nikaambiwa kuwa nitakapopata taarifa yoyote niipeleke, na polisi bado wanafanyia uchunguzi juu ya swala hilo. Lakini wakati nataka kuondoka ndipo niliposikia polisi mmoja akiongea kwa simu ya hapo kituoni na mtu mmoja, na maelezo yaliyotolewa ni kuwa kuna mtu anaonekana amekufa na ameonekana maeneo ya Kindai. Ikabidi na mimi nitoke nielekee mpaka mahala niliposikia maelekezo yakitolewa kwa askari wa polisi. Nilipofika ndipo nikamkuta ni mume wangu ndiye amefariki. Mama alipofika katika pointi hiyo alianza kulia. Hudi akampa pole. Kisha baada ya muda kidogo aliponyamaza ili kumsikiliza Hud, Hudi akamuuliza, "Je, huyo rafiki aliyekuwa akimdai unamfahamu?" Hapana, simfahamu, ila aliniambia kuwa rafiki yake huyo anaishi Jiner na ndipo anataka kwenda huko. Je, mama, unawafahamu marafiki wa karibu wa mume wako? Kiukweli mume wangu ana marafiki wengi, lakini rafiki anayekujaga hadi hapa nyumbani ambaye namfahamu ni mmoja tu, anaitwa Zuberi. Baada ya maelezo hayo ya mama, Hudi akachukua taarifa za Zuberi kisha akaaga na kuondoka. Hadi hapo hajajua ni nani muuaji wala hajamuhisi mtu yoyote yule. Majira ya mchana, Hudi alikutana na Zuberi baada ya kuzifuatilia taarifa zake, kisha akachukua maelezo ya Zuberi. Lakini pia maelezo ya rafiki huyu anaitwa Zuberi hayakumsaidia Hudi kwa chochote kuhisi chochote kuhusiana na mauaji ama kifo cha Bwana Zakaria. Hadi majira ya saa 2 za usiku Hudi alikuwa akirejea nyumbani, bado hakupata mwangaza kuhusu mauaji yale. Asubuhi na mapema kabisa Hudi alipata taarifa za kuitwa na mkuu wake ofisini. Hud, leo ni siku ya tatu, vipi umepata data dalili zozote? Hapana mkuu. Yaani unasubutu kusema hapana? Askari ninayekuamini unataka kudhalilisha kitengo chetu. Siku ya tatu hakuna dalili, huo ni uzembe. Hudi alichukia sana maneno ya mkuu wake, lakini hakuwa na jinsi. Aliomba muda bado upo na atakamilisha tu kazi yake aliyoipata au aliyoikabidhiwa. Ikifika kesho jioni hujapata mwangaza, hiyo operation anakabidhiwa askari mwingine mwenye uwezo kuliko wewe. Hudi aliondoka akiwa na mawazo sana juu ya maneno hayo ya mkuu wake, lakini hakukubali. Hakukubali kabisa. Akarudi nyumbani kwake, kisha akachukua faili la kesi na kuanza kulisoma upya, lakini hakufanikiwa bado kuhisi chochote. Mchana wake akafanikiwa kumjua rafiki anapokaa, ambaye ndiye aliyesemekana kuwa alikuwa akidaiwa na marehemu kabla ya kifo chake. Alimfuata kule Jiner kwenda kudai deni lake. Hatimaye Hudi akaondoka na kuelekea moja kwa moja mpaka maeneo ya Jiner kwa ajili ya kwenda kumtizama rafiki huyo. Lakini baada ya kumtafuta kwa masaa kadhaa alifanikiwa kufika nyumbani kwake, lakini pia hakumkuta bwana huyo isipokuwa alimkuta mke wake. Kisha Hud akaanza kumhoji mke wa huyo mtu, naye akasema, huyo mtu nayemsema alikuja hapa siku ya Jumapili asubuhi, lakini hakumkuta mume wangu. Akaondoka na kurudi tena hapa siku ya Alhamisi, pia hakumkuta. Akaniuliza, je, ataweza kumpata wapi? Nami nikamwelekeza kuwa anavua samaki bwawa la Kindai, hivyo kwa muda huo labda uende Kindai, maana mume wangu hakuwa na simu.
Baada ya Hudi kupata maelezo hayo kutoka kwa mwanamama huyo, aliyanukuu maelezo yake vizuri huku akiyarekodi kupitia kinasa sauti kidogo alichokuwa nacho mkononi mwake. Kisha Hudi akaondoka hadi Kindai. Pale Kindai aliwakuta wavuvi wakiwa wanashona nyavu zao za kuvulia samaki katika bwawa hilo la Kindai hapo mkoani Singida. Kwa kuwa Hudi alikwisha kupata maelekezo ya kutosha namna ya kumfahamu huyo bwana ambaye jina lake aliitwa Bwana Ismail. Alipomwona alimjua tu kuwa huyu ndiyo Ismail kutokana na ufanisi na utaalamu aliokuwa nao Hud kupitia jeshi la polisi, maana siku zote askari mpelelezi anajifunza mambo ya ziada ambayo ni vigumu kwa mtu mwingine kuyafahamu au kuyaamini kuwa ni kitu kinachowezekana. Aliweza kumfahamu mtu ambaye hakuwahi kuonana naye hata mara moja. Baada ya kuonana na Ismail, kisha akakaa na kuzungumza naye, akamtaka Ismail aweze kumpatia maelekezo anayoyafahamu kuhusiana na marehemu. Ismaili naye akaanza kumpa maelezo anayoyafahamu. Marehemu alinipigia simu, ilikuwa ni siku ya Jumapili, akanieleza kuwa ana shida na mimi, nikamwelekeza aje, lakini kwa siku hiyo ya Jumapili sikumuona kabisa wala hakuja. Hatimaye ilipokuja kufika siku ya Alhamisi akanipigia tena simu. Wakati ananipigia simu nilikuwa kwenye maji, yaani nilikuwa ndani kwenye maji nimekwisha ingia na ngalawa. Nikamwambia nipo kwenye maji, na yeye akasema kuwa amekwisha kufika. Nikamwambia mimi ndiyo kwanza nimeingia kwenye maji na siwezi kutoka kwa sasa, labda baada ya lisali moja au lisali moja na nusu. Hivyo nikamuomba kuwa anisubiri au aweze kunirejelea tena baadaye. Baada ya lisali moja na nusu mimi nikatoka, lakini sikufanikiwa kumkuta huyo rafiki yangu. Hivyo sikufanikiwa kuonana naye hadi kesho yake nilipokuja jioni hapa, ndipo nikakuta taarifa ya kuwa amekutwa amekufa. Baada ya maelezo hayo, Hudi aliondoka na kumwaga Bwana Ismail huku akimwambia nitakutafuta wakati mwingine. Hudi akaenda hadi kituoni. Alikuwa na mambo ya kuyafikiria na kuyaweka sawa katika ubongo wake. Akaingia ofisini kisha akaanza kufuatilia maelezo yote ya mahojiano toka alipoanza kumhoji mke wa marehemu na hatimaye Bwana Zuberi na hatimaye mke wa Ismail na Ismail mwenyewe. Na kisha akagundua kuna tofauti ya maelezo kati ya Bwana Ismail pamoja na mke wake, na akaanza kujiuliza. Kwa mujibu wa maelezo ya mke wa marehemu, mume wake aliondoka nyumbani siku ya Jumapili na hakurudi tena mpaka alipokutwa amekufa siku ya Ijumaa. Kwa mujibu wa madaktari na jeshi la polisi, mwili ulikutwa Kindai Ijumaa, lakini aliuawa usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kwa mujibu wa maelezo ya mke wa Ismaili ni kuwa marehemu kabla ya kifo chake alifika nyumbani kumuulizia Ismail siku ya Jumapili. Alipomkosa aliondoka na alirudi tena siku ya Alhamisi, ndipo akaelekezwa Kindai. Kwa mujibu wa mke wa marehemu, Ismaili hakuwa na simu au Ismaili hana simu. Hivyo marehemu hakuweza kumpata Ismaili kwa sababu hakuwa na mawasiliano. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Ismaili ni kuwa marehemu alimpigia simu siku ya Jumapili lakini hawakuonana. Akampigia tena simu siku ya Alhamisi, alikuwa kwenye maji pia hawakuonana. Hudi akakumbuka maelekezo ya mke wa marehemu kuwa hana tabia ya kulala nje wala hana tabia ya wanawake. Swali, je, kutoka Jumapili hadi Alhamisi marehemu Zakaria alikuwa wapi? Na je, ni nani mkweli kati ya Ismaili na mke wake, ambapo mke anadai kuwa marehemu alifika siku ya Jumapili na alipomkosa hakuwa na jinsi ya kumpata. Kwa kuwa hakumpata kwa siku zote, alirudi tena siku ya Alhamisi Ili kupata taarifa za rafiki yake, ndipo akaelekezwa na huyo Ismaili hana simu. Lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Ismaili na maelezo ya Ismaili ni kuwa ana simu na aliwasiliana na marehemu siku ya Jumapili na Alhamisi pia waliwasiliana naye. Maelezo yote haya yaliuchanganya ufahamu wa Hud, akiwa anajiuliza ni nani mkweli. Basi huenda katikati ya ukweli uliojificha hapa ndani ndio kutakuwa na muuaji. Je, muuaji ni nani? Na mimi na wewe ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, tunamaliza hapa katika sehemu hii ya pili ya simulizi inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Ninakuachia muda wa kufikiri. Shusha komenti yako hapo chini. Mpaka episodi hii ya pili, unahisi je, muuaji ni nani? Muuaji ni nani kwa maelezo yaliyotangulia mpaka hadi sasa? Tumia uwezo wako wa kufikiri baada ya kufuatilia, kisha shusha komenti yako. Kisha uko mbele tutajua, je, wewe uliohisi uko sawasawa kumhisi fulani ndiyo muuaji? Jina langu ninaitwa Dr. Hud Hud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Namba hii utaipata kwa call za kawaida, message za kawaida, lakini pia utaipata WhatsApp. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata notifications za kila tutakachokileta. Tutakutana tena siku ya Alhamisi katika mwendelezo wa simulizi ya mshitakiwa wa kesi ya mauaji, lakini usisahau kuwa siku ya Jumapili ni simulizi tamu unayoipenda ya mkasa wa jini mtoa pesa.